Magazeti pale Madagascar yalianza kuandika taarifa ya kocha huyu kuaga mabosi wake wa timu ya taifa, ndiko ambako taarifa zikakuwa zaidi Tanzania. Kama tayari ameshaaga pale Madagascar, tafsiri yake ni kwamba yu njiani kuja, na kama yu njiani kuja, manake anahusishwa kwenda Yanga. Licha ya hao viongozi wa Yanga wanakiri mwalimu Romain Folz bado wako naye bega kwa bega. Hapo ndiko nakopata ukakasi. Anakuja kufanyaje huyu Madagascar?
Au anakuja wapi?
Eh?
Anakuja kufanyaje?
Au anakuja wapi wakati timu ina kocha?
Au anakuja wapi? Wakati tunaohisi wanamuita wanasema kocha wao wapo naye na minuno kama kawa mpaka msimu unaisha.
Sasa vicheko.
Yeah? Ano, yule acheki.
Jana amepost ameandika ameanza vicheko.
Ameanza kucheka. Basi atacheka vizuri siku si nyingi.
Ujue mwisho unakaribia. Bana, nataka nikupe taarifa za kikachero ambazo wewe hujazipata sehemu yoyote.
Lete mambo Kachero. Nakuamini.
Wewe Tunu Ibrahim Masud Maestro na Waswahili wenzetu.
Hawajazipata popote.
Nikakimbilia bwana kuangalia, kumbe kweli bwana amecheka.
Umeona eh?
Amecheka eh? Anachekaje hivi? Kama wewe au?
Hivyo una shida gani?
Umeona bwana?
Huyo hapo.
Sasa Ibrahim Masud Maestro ni hivi. Siku ya jana, juzi kwanza.
Juzi hiyo.
Yeah, ni juzi.
Sio jana tena. Aha.
Juzi alianza mazungumzo kati ya wawakilishi wa Yanga pamoja na wakala wa kocha Romuald Felix Rakotondrabe, kocha wa Madagascar, uwezekano wa kumpata kuwa kocha wao mkuu.
Ndio.
Kilichotokea ni kwamba kocha alisema hana shida, lakini kwa sababu yule kocha ni muungwana sana na anafuata tena taratibu, akawaeleza kwamba mimi ni kocha wa national team, inabidi mzungumze na rais wa shirikisho kwa sababu ameniamini, amenipa kazi na nina project nao kama ambavyo nimefanya CHAN. Kwa hiyo jukumu la yeye kuamua kwamba anatoka alikuwa gumu, ila alikuwa anataka tuseme apewe baraka kwamba bana, wewe unahitajika na Yanga, hebu nenda, tunakuruhusu huku, sisi tutajipanga hivi. Ndicho alichokuwa anasubiri. Lakini sasa jana siku ya Jumanne ndio Yanga wakafikia makubaliano na huyo coach. Alishawaaga viongozi wakampa baraka, na hivi ninavyozungumza na wewe mkataba ni miaka 2, na Jumamosi walikuwa wanatazamia awe ameshafika Tanzania.
Jumamosi ijayo au iliyopita?
Hii inayokuja hapa kesho kutwa.
Okay.
Lakini kutokana na procedure huenda ikafika ni Jumatatu.
Wiki ijayo hiyo.
Lakini ni kocha ambaye Yanga wameshampata. Na Yanga pia waliangalia kigezo chake cha elimu. Huyu ana leseni ya UEFA Pro, kwamba anatosha kuwa kocha mkuu kwenye bench.
Sio meneja.
Hapana, sio. Na ndio maana tunamuona Madagascar anasimama yeye na nini.
Okay.
Kwa nini Yanga wamemwangalia yule kocha? Hili ndio swali ambalo huenda hata wewe unajiuliza. Taarifa kutoka Yanga zinaripoti kwamba wameridhishwa na namna timu ya Madagascar ilivyokuwa inacheza soka la kuvutia la pasi fupi fupi na kucheza as a group of team. Wanaamini kwa wachezaji walionao kwenye kikosi chao, wakina Doumbia, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, eneo la viungo washambuliaji, wakikutana na maarifa ya yule kocha na idea yake ya kutaka kucheza mpira wa pasi na kucheza as a team, Yanga inaweza kawa tishio kama ilivyokuwa. Kwa hiyo wameiangalia Madagascar kwenye michuano ya CHAN na wamevutiwa na mbinu za kocha. Hiyo ndiyo sababu kubwa. Kwa hiyo Kachero na wathibitishia hapa